Mambo vipi mwana SNS popote pale ambapo unatufuatilia, karibu tena katika 2022 so far, kipindi ambacho kinakujia mwisho wa mwaka tukiangalia matukio makubwa ambayo yametokea kwa wasanii wetu hapa nyumbani Tanzania, mastaa wetu, lakini wale ambao wamekuwa wakitengeneza headline zaidi. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, nipo na Esco Donald pamoja na Chris Favors. Niseme asante sana kwa kutuvumilia kwa masaa kadhaa ambayo hatukuwa pamoja, tuseme masaa karibu 24 ambayo hatukuwa pamoja kupitia main channel ya SNS hapa, na hii ilitokana na tatizo la kiufundi ambalo lilitufanya tusiweze kuupload video mpya, lakini tunashukuru kwamba tumerekebisha na tumerejea vizuri sana. Lakini wewe ambao umesubscribe kwenye channel yetu ya pili ambayo ni SNS Africa, asante sana, na kusisitiza vile vile fanya hivyo pia kama hujafanya hivyo, na kuwekea link katika description ya video hii hapa, ka subscribe huko kwa sababu hiyo ni backup channel yetu. Pale ambapo patatokea tatizo kama hivi, inatokea wakati mwingine inaweza kaa muda mrefu, basi huko tutakuwa tukiweka, tutaendelea kuweka story huko, lakini kwa sasa tumerejea katika main channel na story zote za kila siku tutaendelea kuzipata kupitia hapa hapa. Well, so guys, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Yeah. Imekuwa siku fulani hivi ya tikisiko, lakini we happy we're back.
Yeah. Ni challenge anasema kwenye kila kazi, kila jambo kuna changamoto zake. Kwa hiyo tunahesabu ama tunaichukua hii kama changamoto ambazo of course tumekuwa tunaziface mara nyingi, lakini ya leo kidogo inaweza ikawa ni kubwa sana kwa sababu imegusa sehemu mama kabisa.
Yeah. Yes, mama, na tatizo la kama hili kama usipolifuatilia vizuri unaweza kushangaa channel hiyo inaenda inapotea.
Yeah, kabisa.
Yeah, lakini unakumbuka mwaka 2020 eh? 2020 kuna uchaguzi mkuu uliopita, pale ambapo ilibidi kutumia VPN, lakini unakumbuka tulikaa muda gani kabla hatujashtukia kwamba watu washahamia huku bwana, story inabidi ziwekwe.
Yeah. Nakumbuka. Yeah.
Tulikaa almost wiki,
So wiki mbili nafikiri.
wiki mbili nyingi sana, karibu wiki ya
Wiki wiki.
Wiki na hivi.
kama muda fulani kalienda.
Ah, kwa maana ya kuto kuupload chochote.
Yeah, kwa sababu tulikuwa hatuwezi kuaccess, yani hata kuiaccess YouTube ulikuwa huwezi, ilibidi mpaka uwe na VPN ya kwenye computer ndio uweze kuaccess.
Okay, yes. Yeah, sure. Yeah.
So nakumbuka jinsi ambavyo sisi tulivyozoea kila siku upload vitu, ikitokea issue kama hiyo kidogo unakuwa ni mtihani.
Inakunyong'onyeza, unajua ushazoea kufanya kazi wakati wote. Sasa inapotokea sio tu kwamba utajisikia vibaya kwa maana hufanyi kazi, lakini sisi kuto kufanya kazi kuna vitu vinapungua, au sio? Kwa hiyo ni hasara, nasema ofisi inapata hasara, bad day in office.
Kama vile una duka afu ufungui.
Yes.
Okay, we are happy sasa hivi tuko vizuri sana. So, tunamalizia malizia na hii episode hapa, tunayemzungumzia mezani ni ALIKIBA. Tulianza kwa kuweka story tarehe 25 Januari inayosema Harmonize adai anataka ALIKIBA aimbe kwenye usiku wa engagement yake.
I remember that.
Lakini unakumbuka kwamba hizi ni ndoto za ndoto ngumu kuzitimiza. Na mbaya zaidi katika story ambayo ndo tutaizungumzia kwa ukubwa zaidi tukifika mwisho ni kwamba leo ndo tumegundua kwamba Ali hata Hamo pia hamuelewi kwa sababu ile jina alilompa leo
Kimbulu.
eti nani ni ile la mwanzo na nini, yes, Kimbulu, lakini anaanza kwa kumpa jina jingine,
Kimbulu. Kimbulu nafikiri. Si ndio hilo aliloandika?
Njomba.
Njomba Kimbulu, sababu kutokana na Njomba Nchumali.
Ah, Njomba Kimbulu.
Kuna visa sana hii nchi.
Yeah.
Kwa hiyo Harmonize alikuwa anatamani sana kwenye engagement wakati anamvisha pete Kajala, basi Harmonize, basi Ali angetumbuiza pale. Unadhani kwa mfano kama unavyomfahamu Ali, angempa labda tuseme dau la milioni 100, Ali angekubali?
Kiukweli sidhani, kwa sababu ALIKIBA kama umemfuatilia vizuri, Ni mtu ambaye anaamini sana katika misimamo yake. Mara nyingine inawezekana ikawa inamkosesha hata fedha.
Yeah.
Tumeshashuhudia hiyo kitu. Anakosa sometimes hata deals nyingine za hela kwa sababu tu ya misimamo yake. Kwa hiyo sidhani kama kuna hela yoyote ile ambayo Harmonize angeweza kumpa Alikiba na Alikiba akakubali kwenda kutumbuiza kwenye hiyo harusi yake ama engagement na nini. Sio rahisi kiukweli. Labda angekuwa radhi kufanya hivyo kama kaamua mwenyewe, tena bure kabisa.
Yeah.
Au sio? Yaani Ali yuko radhi leo hii akafanye show kwa jamaa tu mwingine wa kawaida ambaye hata sio maarufu wala mtu yeyote tu wa kawaida. Lakini kuliko kwenda kufanya kazi kwa mtu maarufu ambaye hana maelewano naye mazuri ama hawana ushikaji ama ukaribu na vitu vingine.
It's not about money kwake.
Si, ni kabisa ndio hivyo.
Anajali utu zaidi.
Yeah.
Maelewano. Kama ingekuwa wako sawa washikaji angeweza kufanya.
Yeah. Kwa sababu tumeona alifanya kwa Billnass.
Billnass na Nandy, yeah.
Yeah. Kwa hiyo inawezekana, lakini kwa tu the vibes ilivyo kwa Harmonize kidogo ingekuwa ngumu.
Hata kwenye nani, kwenye harusi ya Hashim Ibwe alikwenda akaimba pia tena kabisa mwanaye.
Kwa sababu heshimu mwanae.
Kwa hiyo yeye anaangalia urafiki na mnaishije.
Yeah. Januari 28 video Utu ilitoka. Ni video tunafahamu ya wimbo mkubwa sana wa mwaka 2021, lakini video ilitoka Januari. Ndio maana kuna baadhi ya watu wanahisi kwamba kwenye ile list yetu kwa nini hatujaiweka wakati huu wimbo ni wa mwaka jana. Okay, Januari Februari 18, Amina mke wa Alikiba aomba talaka, mahakama ya kadhi yatoa siku 15, ataka alipwe milioni 4 kila mwezi. Hizi ni za child support. Esco, wewe inabidi uwe makini sana kwa sababu najua una hamu kweli ya kupata mtoto. Kwa hiyo usije ukajikuta umeingia kwenye mtego alafu hii ya mambo ya child support ikakuhusu, alafu bahati mbaya labda mkazinguana na bibie.
Kwanza ni kweli unaposema nina hamu ya mtoto.
Hilo liko wazi.
Kabisa. Au ndugu yangu utamani. Jambo ambalo
Inawezekana umenizidi hamu.
of course labda itakuwa nimekuzidi ya. Kwa hiyo cha kwanza, cha pili kuwa makini kweli kwa sababu kila mwezi milioni 4 ukiwekewa hata milioni 2 kila mwezi au milioni 1 inakuwa sio mchezo, lazima kidogo ujifunge mkanda kweli kweli yani, na ujipange. Kwa hiyo tunaangalia pia na watu ambao tutazaa nao, umakini katika hilo ni muhimu sana kwa sababu utakwenda sehemu mtu atafanya kama kitega uchumi sasa. Anatumia nafasi hiyo ya kuzaa na mimi labda kama sehemu ya kujiingizia yeye kipato. Kwa hiyo nitaifanyia kazi hiyo.
Ushauri utaufanyia kazi.
Ushauri nitafanyia kazi.
Lakini milioni 4 pia sio hela ndogo hata kama ni kwa Alikiba.
Ya, pesa nyingi mno. Pesa nyingi mno.
Ya Rude Boy na mkewe Anita ilikuwa zaidi ya hii mara 3.5. Ilikuwa kama milioni 16 hivi. Yeye. Lakini unafahamu familia kubwa afu wanaishi Marekani. Ile ya Rude Boy ile najua inamtoka ile kwa sababu Wamarekani wakikushikilia hivyo mzee hela zinakatwa juu kwa juu.
Sijui kwa nini sometimes baadhi ya wanawake wanatumia hiyo kama silaha moja yani ya kupata mapene.
Hamna namna, yani ukizaa na mwanamke lazima utunze familia, tena mtoto zaidi ya mmoja.
Mahela ni mengi lakini hayo anakula milioni 4 kwa mfano, hiyo ya milioni 4 kwa mwezi.
Yeah. Yeah.
Yule mtoto anakula milioni 4 kwa mwezi.
Sasa na mama na matumizi yake pia.
Da. Sio mchezo.
Hata kama
Lakini nafikiri kwa mtoto wa Alikiba ni hela nyingi, ila kutokana na hadhi ya Alikiba maybe inaweza ikawa ni reasonable kwa sababu you know, mtoto yeah, lakini kuna namna ambavyo pengine anataka mtreat mtoto wake hivi.
ana uwezo wa kupata hizi hela.
Yaani kuna maisha ambayo Amina anatamani mtoto wake aishi. Na kwa mahesabu yake ameona milioni 4 labda, na pengine inaweza kawa zaidi ya hiyo. Sometimes labda anaweza akajisikia kumpeleka mtoto labda hata vacation, unaelewa, kusafiri naye kwenda hapa na pale, kununua vitu ambavyo kidogo ni expensive tofauti na maisha ya kawaida kawaida.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukaelewa labda yeye ndo amemchagulia hayo, lakini hiyo milioni 4 ni kubwa sana kwa namna nyingine, kwa sababu tukisema tuishi maisha tu ya kawaida, mtoto hawezi kutumia hiyo hela kwa mwezi, unaelewa, kwa sababu huwezi kusema unanunua nguo kila siku, labda ameumwa sasa hivi kuna bima ina cover hiyo, kula hawezi kula akafikisha hapo. Kwa hiyo mpaka imefika hapo, ina maana mama ameshaweka na ile nafasi ya matanuzi mengine, matumizi ambayo ni luxury, au sio? Sio mambo haya tu ya kawaida kawaida,
Na mara nyingi pesa inavyowekwa hivi sio watoto peke yake, sababu mama anavyokuwa anawahudumia wale watoto ni kibarua hicho.
ni sehemu ya kazi.
Ni sehemu ya kazi, ni kazi ngumu. Lakini pia ufahamu kwamba hii ukiangalia kwa wenzetu anaweza kaa anaambiwa hivi, lakini pia kuna hela ya shule wakianza.
Hii ni nje ya
Nje ya milioni 4.
yeah, hii sasa ada unafikiri mchezo?
Hapo kwenye ada.
Mzee ukishazaa ni noma.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa hivyo. Halafu Februari 19 Alikiba tukaandika story inasema Alikiba afunguka baada ya taarifa ya mkewe kudai talaka kusambaa, amwambia mwanae Kian usinisahau. Ilikuwa ni video ambayo wengi sana iliwauma, yani kuona kwamba Ali yuko emotional na anamwambia mwanae usinisahau.
Yeah, ni kweli unajua, miongoni mwa ndoa ambazo watu wengi walikuwa wanazitazama kufika mbali, kwa sababu kwa Amina ni aina ya mwanamke ambaye hana mambo mengi ukimtazama. Mwanamke fulani hivi ukimcheki tu staarabu nini, lakini pia mpaka Alikiba akaamua kumuoa, wakapata na mtoto wa kwanza, mtoto wa pili. Watu wengi sana walikuwa wanapenda sana ile ndoa ya Alikiba, lakini pia tulidhani ingefika mbali sana. Kwa hiyo kuona vitu kama hivyo kiukweli watu wengi viliwagusa, kuwaumiza kwamba inawezekana kumbe mambo yamekuwa si mambo, na baba kumwambia mtoto usinisahau. Mtu unawaza anapitia yapi, pengine labda amewekewa vigingi pengine vya kuwa karibu na watoto wake, labda nini pengine kimeendelea mpaka baba akaamua kuandika kwamba mwanae asimsahau. Kwa hiyo nafikiri kuna mengi ambayo alikuwa anapitia Alikiba iliyogusa watu wengi sana.
Lakini mambo yalianza kuwa vizuri March 4 tulipoandika story inayosema Alikiba na Amina mambo safi. Video hii inayomuonesha akiwa na watoto wake Mombasa ya sambaa mtandaoni. Alafu March 6 tukaandika Dad and Son Time, Alikiba mpeleka mwanae Kian kuvua samaki Mombasa. So Ali alienda Mombasa kukutana na wanae. So tukaanza kuona, tukahisi kwamba ameenda kusalimia au labda alikwenda kukamilisha zile siku 15 ambazo kadhi alitakiwa aende kwa ajili hiyo.
Mambo yako sawa.
Lakini huko mbele tutaona kwamba vitu vilibadilika tena. March 16 mauzo ya album ya Alikiba mtandaoni ni noma, apata zaidi ya streams milioni 150, meneja wake afunguka. Okay, so hii hapa ilikuwa ni March 16. I have no idea sasa hivi itakuwa ngapi jumla. Itakuwa album yake itakuwa imeshapata, imepiga zaidi.
Yeah, imepiga sana.
Aprili 17 Alikiba na Amina mambo ni shwari. Hivi ndivyo alivyomwambia kwenye birthday yake, mashabiki waguswa. Okay. Mei 27 picha ya Amina na Alikiba wakiwa na watoto wao kwenye birthday ya Kamran ya hapa furaha mashabiki. So hapa kukutana kwao tuliona kwamba ilikuwa ni kitu ambacho kilikuwa ni heri, au sio? Yeah.
Nafikiri sitashangaa nikija kuona wamekuja ku, I mean, unajua sasa hivi ndoa yao kama ieleweke 50-50, si ndio?
Yeah.
Ipo ama haipo? Kwa sababu masuala hayo ya talaka yalitokea hapo katikati na nini. Lakini you never know. Hawa watu tumesikia habari za wao kugombana mara nyingi sana, au sio bwana, toka wameoana. Na zimekuwepo hizo on and off, on and off. I don't know ni kipi ambacho kinashindikana, ambacho kinakwamisha ama kinaivuruga ndoa yao, lakini naamini walikuwa wanapendezana sana kwa kila hali, muonekano, lakini pia though hatujui tabia vizuri za Amina, ila kwa muonekano tu inaonekana ni dada fulani mpole na nini. So I don't know ni kipi ambacho kimetokea. Maybe kama uko mbele hivi mtu ukishampa talaka siwezi kumrudia tena, ndio imetoka hiyo.
Mpaka sio aolewe afu aachwe.
Aachike.
Okay.
Ndio muoe tena. Basi inaweza kuwa mtihani, lakini singelikuwa hivyo.
Au mnakosa.
Sijui kwa wenye sheria za dini watakuwa wanafahamu zaidi, lakini kama sio hivyo nisingeshangaa tena kuja kuona wamerudi kwa pamoja na maisha yanaendelea kama kawaida.
Sema nishakushuhudia kule Tanga kuna familia moja hivi, mshikaji alimpa mke wake talaka 3. Wakaachana.
Okay.
Alafu baada kama ya miezi miwili hivi wakarudiana. Yaani wale wametumia njia ambayo sio ya kidini. Yaani wameforce ndoa kabisa ya dini, yani kampa talaka 3 kiimani.
Wali ndoa ya serikali ama okay, so ikaamua kufanya ukishikaji kwamba okay.
Yaani wao wenyewe wakaamua kuchukuana mpaka leo wako wote. Lakini before alishampiga 3. Wakaachana kabisa, baada kama miezi miwili hivi wakarudiana.
Okay.
Sasa ile ni kinyume inaonekana, bado sio ndoa ambayo ni halali. Hao ambao wanazini hao.
I don't know, si ni kipi ambacho kinavuruga ndoa yao kiukweli. Ila ukianza kutafakari ama kuona mahusiano ya Ali na mkewe ilikuwa na make sense. Unajua Alikiba alijitahidi sana kiukweli. Kwanza tu kufanya maamuzi ya kuingia kwenye ndoa sio jambo rahisi kwa kazi anayoifanya ya usanii. Wengi wanaamini ndio kipindi ambacho msanii unaweza kapotea ukashuka na nini, lakini hajawahi kushuka toka ameoa. Na wengi wakaona kama ndoa yake ni ya mfano, unanielewa eh? Mastaa, katika mastaa ambao wamefanikiwa kuoa ama kuolewa, basi ndoa ya Alikiba ilikuwa inachukuliwa hivyo.
Kama mfano na nini, lakini ndio hivyo, mambo yamekuja kuvurugika, kila kitu kimekuwa ndivyo sivyo.
Alikuwa anahojiwa na Ayo mwaka juzi, si mwaka juzi kitu kama hicho. Akaulizwa kuhusu kuoa. Akasema mimi bwana bado, lakini nikija kuoa mke wangu nitampenda sana. Yaani nikiamua kumuoa mwanamke wangu atakuwa milele, nitampenda sana. Kwa hiyo baada ya kuonekana amemuoa Amina, watu wakawa na refer kauli yake ile ya zamani kwamba kweli huyu ambaye kaolewa AliKiba amemchagua na pengine hawawezi kuzinguana.
Septemba 3 tukaandika story inayosema Baraka the Prince simpendi AliKiba, mashabiki wajue hilo. Nimekataa kuimba nisamehe. Bana, katika watu wanaojiamini bana na kuongea lolote linalotoka mdomoni, Baraka. Na sijui kitu gani ambacho Ali alimkosea Baraka the Prince.
Baraka ana akili yake, naweza kusema. Yaani ni mtu ambaye unajua kuna yule mtu anajiamini mpaka imefika muda unapitiliza. Unajua kuna baadhi ya vitu ambavyo huwezi ukasema unaviongea hadharani, hata kama kweli unamchukia mtu kidogo, unakuwa kuna ile kusema kuna haya ya kusema vitu kama hivyo, kwa sababu you never know huyo mtu unayetangaza leo unamchukia, ipo siku labda inaweza katokea ukahitaji msaada wake.
Yeah.
Sasa ushasema hadharani tena, unafikiri atakusaidia? Hawezi. Sasa kwa Baraka sio mtu wa kufikiria hivyo, wala sio mtu wa kujali kabisa. Tunafahamu amegombana na watu wengi sana, lakini kufika katika step ya kumsema AliKiba waziwazi kama hivyo, na tunafahamu watu wengi wanaogopaga kuingia kwenye ugomvi na wasanii hawa AliKiba, si Diamond, kwa sababu ya masuala haya ya hizi timu. Mashabiki zao nao wanakuchukia yani. Kwa hiyo lolote utakaolifanya watakushambulia tu. Sasa yeye kuamua kutokujali, kupuuzia hiyo na kutoiogopa hiyo nguvu ya mashabiki ambao wako nyuma yake, kwa sababu Ali hawezi kumjibu. Though alimjibu, lakini sio kwamba eti ataendelea kumshambulia AliKiba na nini, lakini tunaamini mashabiki wa AliKiba watamchukia nao pia kwa sababu tu ya hiyo kauli. Ilimtokea Baba Levo pia, kama unakumbuka, aliponda show ya AliKiba Kigoma, akasema sijui hutojaza kiingilio kikubwa, sijui na mambo mengi aliongea sana.
Yeah.
Baadaye akaja kuomba radhi kutokana na matusi ambayo alikuwa anayapata kutoka kwa Team Kiba. Sasa ukimuona mtu kama Baraka hajali mambo hayo na anakuja tena kwenye media kusema kwamba mimi namchukia na sitaki niulizwe kwa nini, nina sababu zangu tu, simpendi, sio lazima kumpenda kila mtu.
Yeah.
Kidogo inafikirisha sana kiukweli. So ndio hivyo, walikuwa wamefanya kazi kwa pamoja, wote tunafahamu hiyo. Ikaja kutokea wamepishana, wakaachana, kila mtu akaendelea na mambo yake. Lakini Baraka hasira juu ya AliKiba hazijawahi kuisha.
Yeah.
Mara zote akiulizwa kuhusu Ali bado atamchana tu, ataendelea kumponda.
Na sijui kwa nini huu wimbo Nisamehe haupendi. Kiukweli mimi mmoja kati ya nyimbo bora kabisa za Baraka ni hii hapa ngoma ambayo alimshirikisha AliKiba, na vile vile video yake nzuri sana, ina pisi fulani momle ya tofauti sana, na ilifanyika South Africa hii kwa sababu ya nguvu ya Rockstar enzi hizo.
Yeah, ai.
Sijui nini kilitokea hapo katikati, lakini mimi nilitamani sana hii yani Baraka ange maintain hii connection ambayo alikuwa ashaitengeneza kupitia AliKiba, kwa sababu naamini angekuwa amejitengenezea mtaji mzuri sana, kwamba pamoja na kwamba uliondoka, unajua angeondoka kwa amani bila beef, maana yake wangekuwa wangeendelea kumback up, sio? Lakini hiki ambacho aliamua kukichagua sio kizuri, na ni mtu ambaye wanasema ni unapologetic, ajali ambacho kinaendelea. Tutakuja tuone story nyingine juu hapa, tutamalizia na kumalizia na hiyo story. Lakini kwa sasa tuangalie Oktoba 11, story tuliandika inasema Amina mke wa AliKiba adai sasa yupo huru, ni talaka amefanikiwa kupata. Of course aliweka tu I'm free, lakini wengi tulitafsiri, wengi waliamini kwamba itakuwa ni talaka imetoka.
Yeah, manake alipost kama kindege kimefunguliwa hivi, ndege akafunguliwa kwenye nini kama kiota chake.
Hajasema. Yeah.
Kiota.
Yeah, alafu anaruka, kwa hiyo yuko huru. So maybe inaweza ikawa ni tafsiri hiyo, kwa maana kwamba amepata talaka sasa hivi yuko huru kufanya chochote, kuolewa na yoyote au vinginevyo, au sio?
Yeah.
So yeah, sorry.
Kwa sema kwa labda kwenye kabano na kitu fulani hivi.
Kitu gani?
Sijui labda huko Mombasa huko.
Unajua mpaka unakuja kuandika kwenye public ni kitu ambacho mashabiki ama watu wanaokufollow wanakifahamu, au sio?
Wanakijua.
Uwezo ukawahusisha mashabiki na kitu ambacho hawakijui. Yaani mambo yako labda shida zako zingine huko, ukaja kujiandikia tu, kwa haiwezekani.
Yani from nowhere tu.
So kwa asilimia kubwa sana inawezekana kwamba maybe zoezi la talaka lilifanikiwa.
Nilikuwa nawaza, nilikuwa nasema kwamba kwa ile picha ambayo alipost kile kiota. Kwa hiyo ni wazi pengine ndoa yake ilikuwa ni kama kifungo kwake.
Ndio tafsiri hiyo. Mara nyingi inakuwaga hivyo, yani hasa hasa katika process za talaka. Kama Mwanamke ashaomba, halafu hapa katikati bado haijapewa green light na mamlaka husika, ni kama yuko kifungoni kwa sababu kuna vitu vinamzuia, labda kuna mwanaume kuna mtaka au kuna nini, unajua eh? Kwa hiyo ikishatolewa yuko huru, na mara nyingi wao wanakuwa wanafurahia. Kwa hiyo kama tafsiri ilikuwa ni hiyo, basi ni hivyo, lakini kikweli mimi the whole story ya Ali kuachana na Amina kiukweli sikuifurahia kabisa, kwa sababu nini nilikuwepo kwenye harusi ya Amina pale Serena Hotel.
Yeah.
Amina kisu kwelikweli. Ninyi mshamuona live nyie?
Kwa kweli live.
Kwanza alikuwa amependeza sana siku ile.
Yeah, yule mzee mzee. So hata watoto ambao anatoa.
Anafyatua. So ndo hivyo, whatever it is, lakini kiukweli ni kitu ambacho kwa kweli sio cha kufurahia sana. So ndo hivyo, kama kweli ilikuwa ni ukamilisho wa kile ambacho tulikuwa nakifuatilia cha talaka ikawa imetolewa, then basi nadhani ndo ilipangwa iwe hivyo. So wataendelea kubaki kuwa kama wazazi wenza.
Wazazi.
Show ya hii ni Oktoba 20, tuandika show ya ALIKIBA kwenye tamasha la Mayotte Alhamisi hii yasitishwa kwa sababu ya kiusalama. So hii hapa ilikuwa ni show ya serikali ya Mayotte imeandaa, na Ali alikuwa moja kati ya headliners, wasanii wakubwa, lakini kutokana na sababu za kiusalama wakasema kwamba hiyo show isifanyike. Walikuwa wameshajiandaa, yani kama show leo mida kama hii hapa jioni mnaambiwa show haipo, na wengine na wengi waliona kwenye TV tu, unaona. Lakini kuna mtu mmoja akawa ananiambia ambaye yuko karibu na management ya ALIKIBA, akasema kuna swala la siasa kwamba Mayotte unajua bado yuko chini ya Ufaransa, yani serikali ya Ufaransa ndio ambayo ina sauti kila kitu, nani, yani mishahara sio nini, au sio?
Ina sauti juu ya Mayotte.
Ndio maana ule ni kama mkoa tu kwake, lakini ni territory ya Ufaransa. Kwa hiyo wananchi kama wameshachoka, wanatamani wawe huru na wao wajitawale kama Waafrika na nini. Kwa hiyo serikali ya Ufaransa ni kama iko makini sana kuangalia hii mikusanyiko isije kikanuka na vitu kama hiyo. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa sababu, lakini wao walisema, niliongea na mtu aliyeorganize akisema kwamba ni kwa sababu wali underestimate mahudhurio ya watu katika ile venue. Kwa hiyo ilikuwa walikuja, ilitarajiwa angekuja wengi zaidi ya kawaida. Kwa hiyo kwa sababu hizo za kiusalama wakasema hii show isifanyike, au vipi? So story nyingine tuliandika Novemba 2, no, Oktoba 26, alisema Baraka tujamaliza. Tuliandika hii Baraka the Prince, mimi simpendi ALIKIBA kwa sababu zangu binafsi, sio dhambi kumchukia mtu. Kama Chris alivyosema kwamba yeye ni mtu wa black and white.
Yeah, hana muda wa kupepesa maneno mengi.
Baraka bwana.
Unaona eh? Okay. Novemba 2, ALIKIBA mtumia Davido ujumbe wa pole unaogusa, akakot kumpoteza mtoto ni maumivu yasiyovumilika. Kilipigwa kizungu fulani hivi Kiba likishusha Twitter. Of course ndo raha ya kuwa na management hii, au kuna mtu kapiga hivyo.
Yeah.
Na amekuwa akifanya hivyo mara nyingi kwenye vitu ambavyo ni international zaidi. Anapiga Kiingereza na aliandika ujumbe mzuri sana. Naamini kwamba kwa jinsi ambavyo Davido alikuwa katika ile hali, sio rahisi kuona jumbe ya kila mtu, kwa sababu karibu kila star aliandika chochote, alimpa pole jamaa.
Yeah, alimpa pole.
Kwa hiyo ilikuwa ngumu. Lakini speaking of issue ya Davido mwenyewe, umeona kwamba hajaongea kabisa mpaka sasa hivi. Yaani amekuja kuongea ile juzi kombe la dunia na maisha yameendelea kama kawaida. Na mimi atakuja kuongea baadaye kabisa.
Unajua bado mapema sana kiukweli ati kusema ongee.
Yeah.
Kumpoteza mtoto tena bora angekuwa anaumwa katika situation kama ile, sijui kazama kwenye maji na nini. Kidogo inaumiza sana. So yale mapokeo ya kifo, lakini pia kumove on kwenye hiyo situation sio jambo rahisi sana. Kwa hiyo inawezekana bado hata kama ndio hivyo, kwa sababu alishalipwa hela ya kwenda kutumbuiza kwenye kombe la dunia, ilikuwa haina ulazima, na imetokea kipindi ambacho tayari kuna siku zimekatika, walau maumivu yameanza kupungua kiasi chake. So ni mapema sana sasa hivi hata yeye mwenyewe kusema aje azungumze. I'm sure maybe kama unavyosema kuna siku atakuja kusema asante kwa watu ambao walimpa pole pia, lakini kuelezea walau imekuwa ni kipindi cha namna gani toka amempoteza mwanae mpaka kufika hapa sasa hivi.
Yeah.
Kwa hiyo sio jambo rahisi sana, na mimi sitegemei kuona akizungumza anytime soon.
Yeah. Na Mazishi hajafanyika bado, tungeona news au something. Sasa kama mazishi washamzika yule mtoto kweli?
Au kimya kimya.
Kwamba inawezekana imefanyika tu kimya kimya, maybe.
Kimya kimya.
Hata kama ni kimya kimya lazima ingejulikana.
Ingejulikana.
Unajua wa Nigeria wana system tofauti. Tunaona ile story ya Skales, eh?
Skills,
Mama yake amefariki mwezi wa 10, kamzika juzi hapa. Na mpaka alikuja Tanzania hapa akawa anakula bata na kina Harmonize na nini.
kuja kwenye
Kwa hiyo wale jamaa wana system tofauti kidogo. Kuna mtu mmoja alicomment akasema yani wa Nigeria ndivyo walivyo. Kuna muda mtu kafiwa na mtu ndugu yake, yani labda mzazi au nini, lakini kazini kama kawaida. Alafu baadaye ndo wanakuja wanazika, lakini maisha yanaendelea, ni kama ni bata, kama ni kazi, kama ni nini, vinaendelea.
Natamani kujua reason ya kuchelewesha. Achilia mbali Davido, labda kwa hao wengine wa Nigeria wengine.
Sijua ni kitu gani. I think ni makala ambayo inabidi tuje tuifanyie kazi in the future. Lakini kwa wewe ambao unafahamu, unazijua culture za Nigeria ama una mtu wa karibu, why wanakuwa wanachelewa sana? Kwa sababu tuliona hata TB Joshua pia chukua muda mrefu sana mpaka kuja kuzikwa.
nichukua muda. Chukua muda.
Yaani kwao ni kawaida kabisa, au sio?
Yeah. Unajua wanakaa muda ambao hata kama nchi, kwa mfano sisi rais alivyofariki haikuwa na muda mrefu hivyo, unaelewa, lakini wao unakuta inakuwa ni kawaida kwa watu maarufu kwa sababu kuna taratibu si kuaga, unaelewa, watu pia wengi sana wanakuja kuomboleza msibani. Lakini kama unajua kwa Skales ni maarufu, lakini sio kusema maarufu mkubwa hivyo kwamba eti msiba ukae kipindi kirefu.
Yeah.
Hata mtoto wa Davido pia, Davido na umaarufu wake amekaa siku nyingi sana, unajua karibu mwezi umekatika.
Hatujaona mazishi, trust me, hata kama kuna usiri mkubwa kiasi gani ingejulikana.
Yeah, kwa hiyo ingejulikana, ingetoka taarifa kwamba kazikwa, lakini maziko yalikuwa ni asiri.
Yes, picha huoni au nini, lakini tuliona kwamba walienda kuhudhuria party ya mjomba wake, babake mdogo, kuwa governor wa jimbo lao huko moja.
Yeah.
Shughuli ile kuwa pamoja ni tuseme in public ndio tulianza kumwonea pale. Lakini mazishi not sure kama amefanyika. Na kama amefanyika sijui amefanyika kwa staili gani.
Na ambacho pia kinashangaza kwa mfano kwa Skales, mama amekufa mwezi mmoja, mwezi mmoja amekuja Bongo, umeona anakula bata, yani kama vile hakuna msiba uliotokea.
Yeah.
Huo ujasiri kwanza ambao walikuwa nao. Tuache hapo pia kwa upande wa Davido. Amekufa mtoto wake, unaona hivyo ana perform nini, hajazikwa bado kwa mfano mtoto.
Kama hajazikwa lakini yuko na hali ile.
Kama hajazikwa. Yani unajiuliza hawa jamaa wanakuwa wanapokeaje vitu kama hivi? Kwa kuweza kuzoea hiyo hali, kwa sababu labda mtoto wako amefariki hajazikwa bado. Kuichukulia kawaida sio kazi rahisi hata kwa mama wako mzazi.
Yeah.
Kwa hiyo kwa wenzetu naona kwao nafikiri labda ni tamaduni zao.
Na sisi tunavyofahamu ni kwamba ukishazika ndo msiba umeisha, yani kwamba umeushtua mzigo.
Umeisha, yani basi
Lakini kabla hapo bado, au sio?
bado, yani bado.
So kama walimzika ni kitu ambacho basi media karibu zote zilipitwa, lakini nahisi kwa namna ambavyo nimeona situations za wa Nigeria huenda bado haijafanyika. Anyways, December, November yote hii hapa by the way ilikuwa ni ziara ya AliKiba ilianzia Marekani, ambapo wote tumeshuhudia hali ilivyokuwa.
Yeah.
Jamaa kafanya successful shows, sold out shows. Na nafanya utaratibu wa kuongea na Ligate ambaye ndo promoter aliyempeleka kule. Yeye atakuwa na mengi zaidi ya kuyasema, lakini kwa kuangalia zile video tuliona kwamba Ali show yake hii imekuwa, ama ziara yake ya Marekani imekuwa na mafanikio makubwa sana.
Sana sana. Unajua kwanza nimeshangaa kwa sababu kama nakumbuka ilitakiwa ifanyike mwanzoni, baadaye akaja kuahirisha, ikasogea mbele.
Yeah.
Nikawa naona namna ambavyo mashabiki zake wengi wa nje wamekasirika na nini. Kuna wengine niliona wanamfuata pia kwenye page yake. Wa mind kwa nini reason, wakawa hawaamini kwamba ni sababu tu za kiafya ndo zimefanya ashindwe kuendelea na tour. So nikafikiri labda hata mahudhurio yanaweza kawa madogo, lakini bado mbali na kuahirishwa huko, usumbufu ambao mashabiki waliupata, kuja kutangazwa tena, watu wame show love kama kawaida. So nafikiri ni userious pia wa management yake na event, I mean, ambaye ameorganize tour pia, kuhakikisha kwamba promotion inafanyika vizuri na nini, watu wanatangaziwa tarehe hizo mapema, watu wanajipanga pia na kuangalia pia mazingira ya nchi yenyewe, kwa sababu Marekani tunajua Tumeongea na watu kadhaa hapa wanatuambia pia hata sometimes siku tu za show kama ukikosea kuchagua unaweza kala za uso, inakuwa ni mbaya zaidi.
Yeah. Yeah. Yaani hata Ijumaa kule sio siku nzuri.
Sio siku nzuri, unaona. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nadhani hata wao walizingatia na ndio maana show imekuwa successful. Kiukweli amefanya tour kubwa sana. Vile tofauti na vile ambavyo pengine tungetarajia kuona ama tulizoea kuona.
Unajua Ali ni msanii wa muda kidogo sasa hivi. Hits za zamani, Cinderella na zingine nyingi. Kwa hiyo ana ule mtaji wa watu wengi sana ambao walishaenda Marekani muda mrefu, ambao wana pesa zao na nini.
Muda mrefu ya.
Kwa hiyo Ali na wasanii wa zamani ambao wame maintain mpaka sasa hivi ni ngumu sana kufanya show Africa flop, kwa sababu tayari ana watu wake fulani ambao wana history, wanakumbuka enzi hizo, ndo labda wanatafuta maisha sasa hivi wameshafanikiwa.
Kabisa.
Kwa hiyo ule mtaji wa kuwa na watu wengi ambao ni Burundi, Kenya, hapa nyumbani, Rwanda na nchi hizi za Kiswahili, Kongo hasa, unaona yeye Ali kiukweli muda wowote akiamua kufanya tour Marekani lazima iwe successful kwa sababu hiyo.
Kongo.
Na uzuri ni kwamba ame maintain, yani Ali mpaka leo hii moto anakula sahani moja na vijana wa kileo, kwa maana ya kwamba tayari bado yuko relevant, ile kwamba anaweza akakushtua mpaka leo.
Na kuna muda unamsahau, unaweza ukadhani sio mkongwe, yani sio msanii wa muda mrefu.
Yeah, unaona kama ni wa leo, kwa sababu ukilinganisha na wasanii ambao wametoka nao enzi zile, sasa hivi ukiwaangalia walipo ni vitu viwili tofauti.
Yeah.
Kwa ulivyosema hapo, inawezekana pengine labda promoter wakamchukua MB Dogg wakapiga promo kubwa,
Kabisa.
Yes.
magoma kama Latifa suliniambia watu wakananionayo.
Inawezekana. Yes. Inawezekana wakaenda hiki kile kizazi chake ambacho ndo kina pesa zaidi.
Disadvantage ya mtu kama MB Dogg ambaye umemtaja ni kwamba mtaji wa vijana wapya wa sasa hivi hana. Yani unaelewa, tofauti na ALIKIBA ambaye yeye ana wa zamani na wa sasa pia.
Yeah. Na wa leo.
Yani wote wamemshuhudia katika nyakati zote tofauti.
You're right.
Kwa hiyo ndio maana unakuta kupata watu wengi ni jambo ambalo linaweza likawa easy kama kweli promo itafanyika vizuri sana.
Yeah.
Yes. Na kwa hiyo tusi umesema vizuri sana kwamba well, MDog anaweza akafanikiwa lakini sio kama Ali.
Yeah.
Kwa maana ya hiyo fact ambayo Chris amesema, jamaa ame maintain relevance mpaka leo hii. Kwa hiyo hata vijana wa leo bado wanamuona kama ni msanii wao vile vile.
Wow, yeah, sure.
Unaona, ndio maana ilikuwa ni show moja successful sana. So shout out sana kwa Aligate, lakini pia Ali mwenyewe kwa kufanikiwa. So Disemba 6 alikuwa bado huko. Mange Kimambi akutana na ALIKIBA Marekani, andika haya yaliyovunja mbavu mashabiki mtandaoni. Kuna caption fulani za Mange akiandikaga inakuwa hata sisi wenyewe ngumu kusoma.
Ngumu, hazisomeki.
Hazisomeki kwa sababu zinakuwa zina t nyingi sana.
Yeah.
Unajua Mange bwana, ukimfuatilia anamkubali sana ALIKIBA. Yaani anampenda.
Sana.
Yaani unajua kwa mfano Chris kuna wakati anaambiaga bwana, umeona yule binti fulani hivi, nampenda sana yule dada.
Yeah.
Sio kweli.
Crush. Ha?
Sio kweli kaka, ulinifananisha labda. Unazungumza na mimi?
Wewe sio crush wa Huda?
Hapana.
Anamuelewa Huda?
Huda sio crush wangu.
Ah.
Out of all people Huda.
Ushana ashana hiyo nakumbuka
Ah, niheshimu kidogo wala.
Lakini Huda mzuri mzee.
ni miaka miwili nyuma, miaka miwili nyuma mimi Huda nilikuwa namuona lakini kwa simfuatilii.
Ni mzuri.
Ila kupitia huyu nikaanza kumfuatilia sasa Huda.
Kwa mfahamu.
Sasa sikia nikwambie.
Lakini unaniambia ni crush wako.
Hapana, nilisemaje katika wadada ambao nawakubali East Africa ni Huda.
Yeah.
Na Huda namzungumzia Huda wa miaka kipindi kile cha Big Brother, au sio? Kuja miaka hivi ya karibuni, sio Huda huyu ambaye amechangamka alopinda,
Huyo ndio wa zamani. Yaani mimi nasema huyo ambao alikuwa
Lakini sasa hivi Huda wa leo na wa zamani upi pisi?
yule wa zamani.
wa zamani.
Wa zamani. Sio kama sasa hivi Huda ndo amekuwa pisi.
Wa sasa hivi unajua mambo mengi kujiboost sana, makolokolo mengi, maongezo mengi, kipindi kile
Ama jitengeneza sana. Kipindi kile ilikuwa natural. Okay.
Wajua Huda wa ana kwa ana na Huda wa mtandaoni.
alikuwa mwenyewe.
Yeah.
Yule wa mtandaoni ni mzuri sana. Ila mbona namuona hivi face to face?
Ana kwa ana sio kivo.
Ana kwa ana unashangaa ndo yule nilimuona Snapchat au vipi? Unajiuliza mara mbili, yani huyu ambao
Lakini sio tu kwa Huda, hiyo ni kwa wasichana wengi.
yeah, of course, yeah.
Hata wa Tanzania hapa wengi unakuta ukikutana naye live ni tofauti na unavyomwona kwenye picha. Kwenye picha wanaongeza vitu vingi, editing, masnap wao wanaweka weka makolokolo kibao, sijui hizo nini zile wanaita filter, au sio?
Filter,
Kwa hiyo kuna vingi sana, lakini haiko mbali na ukweli kwamba Huda ni mzuri.
Lakini unajua kuna yeah. Kuna hiyo point yako.
yeah, mzuri, yeah.
Kuna wanawake wengine kwenye picha wa kawaida kwenye live ni noma.
Yes.
Mfano Khloe Kardashian.
Kabisa.
Unajua ni kisu balaa. Yes, yeye nilimuona live mimi hivi 2014 Durban kwenye MTV Mama.
Okay.
Hatari. Yaani ni tofauti na unavyomuona vile. Kwanza kaenda hewani yule. Tofauti na dada yake Kim.
Hapo Kitanga muongee hapo.
Umeongeaje?
Kaenda hewani Kitanga.
Wa moto pisi kweli kweli. Kwa hiyo kuna aina hiyo kwamba na wengi wako hivyo, wengi ambao kwenye picha nzuri lakini ukimwona live mbona sio, unaona?
Yeah.
Lakini kuna aina hiyo ambayo ukimuona live ni mzuri zaidi ya kwenye picha. So back kwa story ya Huda. Kwa hiyo wewe Huda hakuwa crush wako, bali uko na
Alikuwa crush wake.
Well, tuseme alikuwa back in the days.
ama kipindi hicho back in the days, by the way, Chris alikuwa jicho lake liko Kenya sana.
Sana.
Mi napenda Wakenya. Nisiwe mwongo, napenda sana Wakenya. I love Kenyans, man.
Yani kuna namna fulani yani ana historia nao nzuri.
Ana historia nao sana.
Na nisiwe mwongo, unajua nafuatilia sana vitu vingi sana vya Kenya. Trust me.
Yeah.
Wote wanaoibukia Kenya, asilimia kubwa nawajua.
Unawajua? Okay.
Ana historia nao sana wa Kenya.
Yeah.
Yaani
Akina Nai Shakila au unajua mapema tu.
Wow, wote.
wote before kipindi kile ndio tuna mwanzoni mwanzoni kipindi kile tunaingia SNS nini? SNS Africa.
Kwa pisi za Kenya anazielewa.
Na kule kweli kule. Mimi kupitia huyu nikaanza pia
Ukafuata nyayo zake.
nikawa nafuata nyayo zake nyuma nyuma Kenya Kenya kule.
Lakini bahati mbaya ukaangukia pabaya.
Sitakumbuka. Kwa tuje kwa Mange. Sasa Mange bwana
Kwa hiyo Mange anamuelewa sana Ali.
anamkubali sana Ali, yani anampenda sana. Kwa hiyo nafikiri kukutana naye kwake ilikuwa ni kitu poa sana.
Yeah. Alichokiandika bwana. Basi hiyo ni kwa ajili ya wakubwa tu na hatuwezi kuisema hapa. Disemba 13 Alikiba amaliza ziara yake Marekani kwa show ya Washington iliyofana sana, sasa kurejea Tanzania. So tuliona video zote kuanzia ile video ya kwanza ambayo alifanyia Manchester, ya jiji liko Marekani, sio la Uingereza. Show ilikuwa amazing sana. Sasa katika hizi video zake kulikuwa kuna dada moja mzungu hivi, mlikuwa mnamuona yule mpaka kwenye ubalozi wa Marekani alienda pale. Dada moja hivi mzungu ana mwili.
Kumzingatia huyo.
Sasa Junior akanipa mafaili yake yule, akasema yule hamna kitu.
Notice.
Yani ukimuona vile yani kwamba yeye ni mtu wa kupagawa na yes.
Ah, na mastar. Okay.
Yeah, lakini ukimuona hivi unaweza ukafikiri fulani yani.
Mtu fulani hivi.
Akanivujishia akasema yani hamna kitu pale.
I see.
Yeah. Anyways, tarehe 26 Disemba Babu Tale atoa orodha yake ya wasanii 10 bora kwa mwaka 2022, amtema Alikiba. Orodha yake by the way, na tuzijadili hizi orodha mbili hapa au sio? Kwa sababu hakuna sehemu yoyote tumepitisha wino wetu pale.
Kabisa.
Tuanze na hii ya Tale ambayo aliitoa baada ya ile ya Salamu, tuone yeye orodha yake ilikuwa inasemaje. Okay. So hizi ni orodha zao personal au wakimaanisha ndio industry ilivyo. I think this is personal kwao.
Kwa jicho lao wanadhani industry iko hivyo.
Kwa jicho lao wao wenyewe. Oh, sio kwamba okay, kwa jicho lake yeye personally.
Yes, ila sio uhalisia.
Sio uhalisia.
Yeah.
Diamond Platnumz namba 1, 2 Zuchu, 3 Mbosso, 4 Nandy, 5 Rayvanny, 6 Marioo, 7 Harmonize, 8 Jux, 9 Jay Melody, 10 Lavalava. Okay, hiyo ni ya Babu Tale. Ya Salamu nataka tuiangalie na yenyewe vile vile. Salamu ina utofauti kidogo sana, lakini ya Salamu Ali yupo. Okay. Salamu SK ya kwake. Okay, ya Salamu 1 Diamond Platnumz, 2 Zuchu, 3 Mbosso, 4 Marioo, 5 Rayvanny, 6 Jay Melody, 7 Alikiba, 8 Nandy, 9 Lavalava, 10 Harmonize. Okay. Sasa naona Miri Benari aliandika yes, kimaanisha hivyo. Ipi ambayo ina at least inaelekea elekea?
Ndio.
Hii. Hii.
Kwa hizi mbili.
Ipi?
Walau ya salamu.
Harmonize utamwekaje 10?
No. Sema yani katika zote yani wameweka wasanii wanao Wasanii wa kuwachomoa ni wachache katika zote.
Yeah.
Lakini namna mpangilio ndo kuna mvurugano sana.
Kwenye hii hapa ya Diamond, kwenye hii hapa ya Salam, Lava Lava inabidi atoke hapa.
Hafai kuwepo top 10.
Atoke, alafu Jux aje kwa mtazamo wangu, alafu
Yeah. Tunaipangua.
tunaipangua. So mimi kwa haraka haraka, kwa industry ilivyokwenda, sio kwa mujibu wa mimi, tulivyo monitor industry, Diamond namba 1 kikweli huwezi mtoa. Diamond kwa vitu vingi alivyofanya, matua yale uliona alivyokuwa successful, for numbers, kila kitu Diamond amefanya vizuri sana mwaka huu. 2, Harmonize. Namweka hapo, namweka Harmonize bila tatizo kabisa.
Yes.
Alafu 3, Marioo.
Marioo, sure.
Yes. Marioo, halafu Zuchu namweka 4.
4.
Then Rayvanny, sawa, perfect.
5 Rayvanny. Yeah.
Then anayekuja hapa nitabagain. Okay, Jay Melody ubaya wake ni mmoja, amefanya vizuri kwenye eneo moja tu, but packaging Nandy amemzidi.
Yes.
Kwa hiyo I will put Nandy there. Halafu Ali nitamrejesha, sio kwa sababu ya hits, kwa sababu ya vitu vingi ukilinganisha na tour, relevance fulani Ali amefanya vizuri sana. Then namleta Jay Melody, nakuja nampiga Mbosso, halafu nampiga Jux.
Yes.
Yeah.
Iko perfect kabisa.
Yeah. Mimi hapo ndio naiona hii list ina reflect Tanzania. Sasa wewe vipi yako unaipangaje? Hii tumepanga sio kwa sababu yangu mimi, nimepanga kwa nani amefanya nini mwaka huu 2022.
Yeah.
Najua upinzani mkubwa utakuwepo kwenye namba 1 na namba 2. Na najua hapa mashabiki wa Diamond hawezi kubali Harmonize awe namba 1 na mashabiki wa Diamond hawezi kubali Harmonize awe namba 1.
Yeah.
Au sio? Kwa sababu naamini kwamba mashabiki wa Harmonize wanaamini mwaka huu ulikuwa ni mwaka wake.
Kabisa.
Au vipi? Yes. Lakini kiukweli kabisa ukiangalia, ukipima wamefanya nini hawa watu wawili mwaka huu 2022, Diamond naona amekuwa na vitu vingi vikubwa zaidi kuliko mwenzake. Hiyo that's not a good news kwa mashabiki wa WCB, kwa sababu hiki ni vice versa na vile walivyokuwa wanatarajia. Kwa sababu kwa mtazamo wao nadhani wengi walikuwa wanatazamia Harmonize awe katika list kama hii namba aliyowekwa na Salamu hapa 10.
Namba 10, yeah.
Yeah. Au kwa mujibu wa Tale ambaye amemweka namba 7, au sio?
Namba 7.
Lakini kiukweli katika watu ambao wamepambana, wamepigana katika miba na ugumu wote, Harmonize ndo kila alichokiongea kwenye Champion, japokuwa kilikuwa kilimharibia Kontawa, lakini alichokisema ni kweli kwamba amefanikiwa kupenya mbele ya hii miamba ambayo kiukweli kama uko mzembe mzembe, kwa sababu tumeona, tumeshuhudia mtu kama Mavoko kapambana sana lakini ameshindwa. Kaenda kwenye management karibu 3 katikati hapa, na ni kubwa, people of money, pilipili wale, they have money, au sio?
Yeah. Na watu wamechemka.
Na wote walichemka. Kwa hiyo sio kazi rahisi. Na ukiona kwamba mtu kama Marioo yeye mwenyewe pasipokuwa na matimu na nini na amepambana mpaka leo hii tunamsema Marioo anaingia nafasi ya
Wasema watatu eh? Marioo hapo.
tatu, ya tatu.
Ya tatu.
Sio mchezo, kwa sababu hiyo tunayosema ya tatu hata kwenye Spotify ndivyo ilivyopangwa.
Yeah.
Diamond, Harmonize, Marioo.
Marioo sio mchezo.
Na sehemu nyingi iko hivyo. Marioo yuko somewhere there top 3, huwezi muondoa.
Kwanza na hit nyingi balaa mno yani.
Na album yake ni one of the best.
Kwa mfano hapa kwa hao ambao wapo 10 hao, ukiangalia mtu mwenye hit nyingi hapa kwa moja moja anaweza akawapita huyo.
Eh? Yeah. Yes. I mean umeona hata kwenye nyimbo, orodha ya nyimbo zetu 10 bora.
Marioo.
By the way, nadhani wengi wanaweza kawa hawajaiangalia hiyo list yetu sababu ilikuwa live, afu siku hizi bana live wanachokosea ni kitu kimoja. Live ziko kwenye sehemu yake.
Zinakaa sehemu yake sasa hivi.
Kwa hiyo mtu kuja kuigundua inakuwa ni shughuli kweli kweli. So natamani tuwasomee list yetu ya nyimbo 10 zilizofanya vizuri mwaka huu. I think niliziweka somewhere ili muelewe kwamba ina reflect kabisa pia chati ilivyokuwa. Okay, nafasi ya 10 tulimweka Jux na wimbo wake Kiss akiwa na Marioo na Papi Cooper.
Nafasi ya 9 Nandy akimshirikisha Oxlade na Pona. Nafasi ya 8 Mbosso akimshirikisha Diamond Ataniua. Nafasi ya 7 Harmonize Nitaubeba. Nafasi ya 6 Diamond Wanda. Nafasi ya 5 Rayvanny akiwa na Zuchu I Miss You. Nafasi ya 4 Zuchu Kwikwi. Nafasi ya 3 Marioo DX. Nafasi ya 2 Jay Melody na Kupenda, na nafasi ya kwanza sisi kwa mujibu wa takwimu zetu na jinsi tulivyoona mambo yalivyokwenda, wimbo mkubwa mwaka huu 2022 ni Marioo akimshirikisha Harmonize na Ogopa. Kwa hiyo sasa hii hapa sio sababu peke yake ya kumfanya awe namba 1 kwa maana ya overall. So Diamond anakuja kuwa namba 1 kwa sababu ya mkusanyiko wa vitu vingi sana, au sio? Ikiwemo hits, ikiwemo mashow yake, relevance yake nje ya nchi, hapa nyumbani Tanzania, na jinsi ambavyo tu ameendelea ku maintain level zake na namba zake zimeendelea kuwa juu vile vile, au sio?
Juu sana.
Yeah.
So hiyo ni kwa mujibu wetu sisi SNS, lakini naamini vile vile sisi tumesema hii in a neutral way, au sio? Pasipokuwa na interest yoyote. Sasa hizi hapa shida yake zinavyokuja za Salam na Tale ni kwamba we know hawa wako upande upi. Kwa hiyo hizi ni ngumu sana kuziamini kwa sababu lazima wataziweka katika namna inawafurahisha wao.
Yeah. Kuvutia. Kuvutia, mtu anavutia kwake.
Yes. Lakini kama kupigwa kura sasa sijui tufanyaje, lakini I wish kungekuwa kuna utaratibu mzuri zaidi ambao unashirikisha pande mbalimbali kuweza kupata hizi nani.
Nafikiri kura sio kitu kizuri kwa sababu ukisema kura
Ya kura ya aina hiyo hapana. Nasema kura kama ya Grammy zile ambao ni Academy, labda watu wa media, wadau, yes, wakaambiwa halafu wakachagua like who was the best kwa mwaka husika.
yeah. Yes. Wadau, watu wa media, yeah. Mimi siwalaumu Salam na Babu Tale kwa sababu wanachokifanya hapo ni kupalilia biashara yao.
Yeah.
Au sio? Na ndio maana unakuta top 4, sio top 3 zao zote wameweka wasanii wa kwao, au sio? Kwa hiyo hata hata wewe ungekuwa una biashara yako, obviously ukiamua kama ni mtu ambaye hujachagua kukaa neutral, utapendelea biashara yako, au sio? Kwa hiyo sio jambo la ajabu sana, na unajua tuna kila mtu ana uhuru wa kutoa mawazo yake hayo kwa mujibu wa mawazo yao na vile ambavyo wameona. Lakini wanasema neno lako sio sheria, yani maneno yao sio sheria kwamba walichokisema ndivyo industry ilivyo, au sio?
Yeah.
Inawezekana tu wameongea, lakini ukija kwenye uhalisia ni vitu viwili tofauti.
Na hapa ninavyoona mimi hapa, kwa ninavyoona mimi, Rayvanny angekuwa hajajitoa angekuwa namba 3 hapa.
Yeah. Wangemweka.
Kama sio 2.
Yeah.
Of course nilikwambia hicho kitu juzi,
Rayvanny
Yeah.
Nikasema wamemtoa Rayvanny kwenye top 3 kwa sababu tu sio WCB.
hayuko safi.
Yeah.
Sio mtu wao tena.
Lakini hapo kwenye top 3 hapo
Angekuwa anaanza Diamond, Zuchu, Rayvanny, Mbosso.
angeingia Rayvanny hapo.
Kuna mtu angemweka Lava Lava namba 4 hapo.
Sasa swali langu mimi ni kwamba Babu Tale na Salam wanamwekaje Lavalava kwenye chati hii hapa, wakati hata yeye mwenyewe nadhani he's our guy, ni mtu mzuri, hana shida kabisa. Mwaka huu haujawa mzuri kabisa kwake, au sio? Like he wasn't even there. Yani ametoa nyimbo hivi, mara ya mwisho Lavalava akatoa wimbo gani ambao umeenda?
Well, ametoa nyimbo mwaka huu zimeendaenda. Lakini sasa tumeona hata hujui kwa sababu gani. So mtu ambaye amefanya vitu vingi sana kwenye hii industry.
Yeah.
Yaani kuna muda anaweza kufanya kitu hata watu wasishtuke ama wasijue kama kipo, kwa sababu ni kama industry imemsahau kiufupi. Kwa anyway, wanasema mwisho wa siku ni biashara, wameamua kuifanya hivyo wao wenyewe. It's all good kwa upande wao, lakini kiuhalisia sio sawa. Na unajua mimi sijashangaa kwa Salam, ila imekuwa disappointed kwa Babu Tale. Kwa nini? Tale siku zote amekuwa na, hata ukimkuta kwenye interview ni mtu ambaye anajaribu sana kuwa positive, anajaribu sana kuonyesha yuko neutral, au sio?
Yeah.
Hata kwenye mahojiano, angalia interview zake nyingi sana toka amekuwa mbunge sasa hivi, unaona kuna muda anaweza akawatetea wasanii wa upande mwingine ambao sio hata wa WCB, au kuna muda akaponda mabaya ambayo yamekuwa yanafanywa na wapambe wa WCB. Mfano mzuri alikuwa anasema yeye hapendi machawa, akamtaja Mwijaku, sijui eti Baba Levo, siwapendi. Lakini kwa namna nyingine kitu kama hicho huwezi ukaona kinasemwa na mtu ambaye ni shabiki wa upande fulani, si either WCB ama upande ambao unatetea na hao machawa, yani kuwakataa hao machawa. Hiyo ilifanya watu wengi waamini kwamba yuko neutral.
Yes.
Sasa hivi anasimamia kwenye ukweli kwa sababu yeye ni mtu ambaye ana heshima fulani kwenye industry ya muziki, lakini pia ameingia kwenye politics, nako huko kwa kulinda heshima yake hatakiwi kujihusisha na vitu vya hovyo hovyo, au sio? So kwa hicho ambacho amekifanya nimekuwa disappointed kwa sababu there is no way unaweza ukamweka Lava Lava kwenye top 10 ukamtoa AliKiba. How come?
Yaani tu kwa fact hiyo moja tu ni kapuyanga vibaya mno.
Yeah.
Yaani huwezi, ni bora tu sasa tungesema okay ameandaa, tungekubali hiyo top 10 yake aliyoiweka. Lakini does it make any sense kweli umtoe Alikiba kwenye hiyo top 10 yako, alafu kwenye hiyo top 10 Lava Lava yupo, haingia akilini. Lakini pia kuna rappers wamefanya vizuri mwaka huu, hajawaona. Mtu kama Young Lunya ulitegemea kumuona maybe kwenye hiyo top 10.
Teta Lunya basi.
Hey.
Yani ukiweka kwenye mzani nani ambaye amekuwa relevant zaidi mwaka huu kati ya Young Lunya na Lava Lava? Young Lunya yuko juu.
Young Lunya. Hey.
Young Lunya.
Yeah.
Hapa nilikuwa naulizia kumbe Ngari Ngari mwaka jana bwana.
Ngoma zake.
So mwaka huu.
Mwaka huu ana ngoma gani?
Dash dash.
Itoka mwaka gani?
Mwaka huu miezi 4 iliyopita.
Ndio ngoma pekee.
Kwa mwaka huu ngoma moja tu naiona hapa kwa sababu baada ya before Ngari Ngari, before dash dash ni Ngari Ngari ambayo ni mwaka jana.
Ndio ametoa ngoma moja. Jana.
Umeona? Kwa hiyo kutoka hapo kuna ukimya ulipita.
Yeah. Unamwekaje Lava Lava, unamwacha hata Barnaba ambaye ametoa one of the biggest
Umeona?
Album.
albums?
Yeah.
Yes.
Lava Lava na dash dash tu.
Yaani hata Maua Sama akafanya vizuri sana mwaka huu. Na namba zinaonesha pia na Maua Sama.
Kabisa, kabisa.
Tumeona Boomplay.
Yeah.
Umeona eh?
Kwa sababu ngoma nyingine ambayo imetoka miezi 3 iliyopita iko na yule Big Y.
Yeah.
Usinichukulie, inaitwa usijichukulie star. Haijaenda kabisa.
Yeah.
Hiyo iko na Big Y ya wote wawili, sio yake peke yake. Ila ngoma yake mwenyewe kama mwenyewe ni hiyo dash dash ambayo ina miezi 4 tangu alipoiachia.
Yeah. So which means imekuwa ni hisia zaidi na wapi moyo wao upo.
Yeah, kwa hiyo ni
Okay, sasa tuingie kwenye story kubwa zaidi inayozungumza sasa hivi. Hii list bana imesababisha kelele kidogo kama ambavyo mashabiki wanasema na nini, lakini Ali kaiongea, lakini kwa kugeneralize na kile ambacho anaamini kwamba ni njia mojawapo ya WCB kutaka aongee na awapeleke mjini. Kwa hiyo kupitia Instagram ameandika kwa kusema I think imeshajulikana. I don't know why mpaka sasa hivi hajaamua kuedit hii.
Amechapia sana huyo.
Nilitegemea awe ameedit kidogo.
uandishi kweli wa Alikiba huu.
Mwamba akasema Denzel kamwandikia.
Denzel yule trainer yule.
Kwa sababu hapa I think mmeshajulikana kama ni lazima mchokonolewe maana yake ndio mfunction. Hili jambo lenu liende. Nilitamani kumwambia Njomba Kimburu. Sasa hapa sijui why Ali ama whatever whoever aliandika hapa kampa jina jipya bwana Harmonize. Kimburu. Unajua kimburu nini? Mnajua kimburu nini?
Hapana.
Mbona?
Kimburu ni paka shume. Wasukuma paka shume wanaita kimburu.
Unaole paka mtaani wale.
Ni kimbulu.
Mapaka jizi yale. Paka jizi ile wanaibaga nyama nyama sana yale, wanakula sana kuku.
Yes, ndio kimbulu. Yeah.
Kwa hizo mayai ya uvimbulu wanakula mayai ya kuku balaa.
Kwa Mwanza paka wa aina hiyo wanaita kimbulu.
Okay.
Au sio? Kwa hiyo amemuita Njomba Kimburu asiwachokonoe, maana mtakuwa mmekamilisha malengo yenu kwa bahati mbaya. Njomba hajawagundua, ila mimi nawajua vizuri. For your information. Sikumbuki tena, sisumbuki tena. Najua hata hiki nilichokiongea hapa kitawasaidia kwa sababu mimi ni king wenu tena, maana msije mkasema waporini wakati ni wewe ndio waporini. Tena mmekaa kikao kujadili na kurank wasanii. Who are you? Nitaongea jambo lenu likiisha. Haya sasa nadhani nimewachokunoa vya kutosha tena kwa malengo mnayotaka. Have a nice show. Hashtag King Kiba. Kwa hiyo tunakubaliana kwamba hii post hajaandika Ali.
Hapana, huo sio uandishi wa Alikiba kabisa. Kwa tunaomjua Alikiba, kwanza asingeandika maelezo marefu hivyo. Caption zake nyingi, kama unakumbuka kipindi kile analeta masuala ya sadala, ilikuwa ni tweet tu kifupi tu, lakini ukiona maelezo yao mengi alafu hapo chini sijui mimi sio Simba wa Amini, sio king wa porini, sijui na nini nini, unaona kabisa kuna maneno fulani ambayo hayajakaa ki Alikiba.
Fupi fupi tu.
Alafu Alikiba anajua kuandika. Yaani aandiki kama hivyo, kuchapia chapia sana.
Ya, hachapiagi.
Kwa hiyo unaona kabisa huyo, mimi nafikiri huyu tuko Denzel yule. Yule trainer yule.
Hamna.
Na pengine labda Alikiba alikuwa pembeni, bwana andika hivyo. Na nafikiri walipanga kuandika ujumbe namna hiyo ambao umekosewa kosewa yani kwenye uandishi basi tu. Umeona, kwa sababu wangeweza kuedit muda wote, mbona kwa hivyo hivyo.
Okay. Okay, sasa Unahisi alichokiandika Ali kina maana alivyosema, yani kwamba hiyo list ni moja kati ya kampeni ya kumchokonoa jamaa ama kumfanya aamke awachokonoe kama ambavyo anaelezea, yani kama ni sehemu ya kutafuta booster kutoka kwake na awaongelea afu mambo yao yaende.
Attention. Well, wamewaweka watu wengi kwenye hiyo listi, lakini ukiangalia watu ambao wenye uwezo wa kujibu ni Ali na Harmonize kutokana na mahusiano ya upande huo huko, au sio? Harmonize alijibu jana, ameiweka katika njia ambayo ni positive.
Ya utani, yeah.
Akasema yani manake Salam kamweka namba 10.
Yeah.
Harmonize akasema yes, namba 10 ni nzuri kwa sababu ndo jezi ambayo anavaa, namba ya jezi ya Messi. Kwa mimi still I'm the GOAT, greatest of all time.
Yeah.
Tale akaja kumweka namba 7. Bado akasema I'm the GOAT kwa sababu 7 ni namba ya Ronaldo CR7. Kwa hiyo still I'm the GOAT. Alikiba kwake yeye nadhani kakasirika kwanza kwa Tale tu kuto kumweka kwenye hiyo top 10. Ni kama dharau fulani kwa sababu there's no way unaweza kusema usimweke katika top 10 Alikiba katika wasanii ambao I mean wa hapa Tanzania. It doesn't make any sense. Lakini pia mbali na kuwa hiyo ni mitazamo yao, unapokuja kuinvolve brand za watu, image za watu, watu nao wana mapokeo yao. Ali naye nadhani amejaribu kuelezea vile ambavyo anajisikia baada ya kutajwa ama kuwekwa katika hiyo orodha ya Sallam SK, kwa sababu labda kwa namna moja ama nyingine ameona kama ni kumdharau, ni kumchukulia poa na nini. Kwa hiyo ameiweka hivyo akisema kwamba wanataka wachokonolewe, wapate kama hiyo booster. Kwa sababu ndo vitu ambavyo vimekuwa vinatokea. Hii sio mara ya kwanza. Kama unakumbuka kipindi kile masuala ya penseli yanakuja, yalikuja baada ya Diamond kusema kwenye press kwamba amezungumza na uongozi wa Alikiba kuwa Alikiba atakuwepo kwenye moja ya show za Wasafi Festival, au sio? Sasa Ali akaja kuandika kwamba mimi sijawahi kuongea na wewe, hivyo vitu havipo, ni kama umepoteza penseli, umeniibia alafu unanisaidia kutafuta. So the same thing imetokea kipindi hiki wakati ambapo mameneja wameandika hayo walioandika, Ali bado anaitafsiri kama inaonekana mlikuwa mnataka muandike hivi makusudi ili tujibu mpate booster. Na mwishoni hapo anasema anawatakia show njema. Nadhani anazungumza ama anamaanisha kama walikuwa wanataka kick ya show yao ambayo inafanyika tarehe 31, Cheers ya Diamond Platnumz na Zuchu. So nadhani kwake yeye anaweza kaitafsiri hivyo, na kutokana na nature ya muziki wetu, namna ambavyo wamekuwa wakirushiana maneno sometimes huko mtandaoni, wengi wanaweza wakaitafsiri hivyo pia.
Alafu tarehe hiyo hiyo Alikiba pia ana show Tanga, Tanga Beach Resort.
Na ndo ametangaza leo.
Tarehe 31. Sasa ukisoma ujumbe wake hapa chini anasema tena mmekaa kikao kujadili na kurank wasanii. Who are you? Nitaongea jambo lenu likiisha. Unajua mara nyingi hawa wasanii bwana wanakuaga kuna vitu wanavijua nyuma ya pazia. Sisi hatuvijui. Wanapenyezewa kwa bwana wamekaa, wamefanya hivi, kuna mpango wamepanga.
Yeah. Za ndani.
Kwa hiyo ukimfuatilia Alikiba sio mtu wa kuongea tu, bora ongee jambo liende. Inawezekana labda kuna kitu labda kipo hatukijui sisi, alishasikia labda alishaambiwa, labda ni mpango, ni mkakati umepangwa kuwekwa rank za wasanii, bwana wewe utokee namba ngapi hapo kwa sababu ya vitu fulani. Kwa hiyo yeye kwa ukubwa wa Alikiba ni mtu ambaye pia hapendi kuficha ficha mambo. Akiona labda unamgusa kama hivyo, hawezi kukaa kimya, anaweza katumia kuzungumza. Kwa hiyo nafikiri labda ameona labda kuna kitu kimefanyika kipo nyuma, watu hatukijui. Naona amesema anasubiria nitaongea jambo lenu likiisha, labda baada ya show kupita atazungumza kuna nini. Hata siku ile pia, ile siku ya nanilio, siku ya penseli ile aliongea kwa mafumbo, lakini alisema kuna mengi, akasema azungumze watu watashangaa.
Asema watamchukia.
Kwa watamchukia Alikiba akisema azungumze.
I mean watamchukia Diamond, sorry.
Diamond, yeah. Akisema azungumze. So
Unahisi anaelekea kuja kufanya hivyo eh?
Kwa ilivyo sijui, lakini Alikiba amekuwa ni mtu wa surprise sana. Inawezekana siku akaja kuropoka vitu ama akaja kuongea vitu ambavyo ni vizito sana, kwa sababu sio wenyewe tuko kwenye industry, kuna story waga tunazisikia. Hata ukiambiwa hii ndio source hawa wawili kugombana, huyu alimfanyia mwenzake hivi, mwingine akamfanyia hivi,
Vitu vizito.
mbona
unaamua kukaa nazo unazimezea tu kwenye kifua.
vitu vidogo.
Yeah.
Lakini sio kwamba tuna story nyingine ambazo hatuna uhakika, lakini tunazisikia huwa zinazungumzwa pia.
Na zinazungumza na insiders, watu ambao wana
So kama siku na yeye
Watu
watu wako
ukaribu na
wa
ndani kabisa
hawa.
karibu.
Yeah, afu vizito unasema hey, kweli.
kabisa, hata hiki kilifanyika kweli. Kwa hiyo kidogo inakuwa sijui, inawezekana pengine Alikiba siku moja atakuja kuongea, lakini kwa namna moja ukimuelewa upande mwingine ni kwamba wamefanya hiyo top 10 yao maksudi, yani iko tu haieleweki, kuchanganya changanya watu, kuweka hata watu ambao hawafai kuingia kwenye top 10 Ili kutengeneza hii watu mzungumze, kwa sababu wangepangilia proper, si mko hakuna story imekufa, au sio?
Yeah.
So wameifanya hovyo hovyo kuivuruga vuruga ili tu watu waweze kuongea. Ukielewa hiyo caption ya AliKiba, kwa maana kwamba mnasubiri, I mean, mnachokonolewe sijui ndo mpate booster, vitu kama hivyo, kwamba mnataka watu tuongee, au sio?
Yeah.
So inawezekana pia yote yanayozungumzwa na AliKiba ama yaliyoandikwa hapo yana ukweli pia, ila na upande wao pengine wana reason zao za kwa nini labda wameamua kuja na hiyo top 10 kipindi hiki hiki ambacho wana hiyo Cheers show ambayo inakuja tarehe 31, kwa sababu wengine pia walizusha kipindi fulani kwamba kuna watu wamesema mpaka ugonjwa wa Diamond ni fake. Yani Diamond ni kama aliigiza kuumwa ili tu aharibu tukio la Harmonize.
Mwongo.
Nimekutana na hizo tweet zinatembea.
Sio tweets, hata comments pia kwenye story tuliyoweka.
Umeona. Yes. Kwa hiyo mambo kama haya yanafikirisha kidogo. Kwa nini sasa na kwa nini pengine halijatokea muda mwingine? Na pengine kuna mtu siku moja akasema, nadhani wewe ukasema inaweza katokea siku mtu akawa atakufa kweli, watu watajua ni kiki.
Alafu watu watasema kiki. Kumbe mtu kweli au kapata ajali au nini.
Umeona? Kwa hiyo mtu kweli pengine anaumwa, anaumwa kweli, watu wakatafsiri kama ni kiki. Kwa hiyo nature industry ilivyo na ilivyotengenezwa imeharibu sana vitu vingi.
Yeah.
Kwa hiyo sometimes vitu vinafanyika serious ila watu wanadhani labda ni maigizo tu.
Okay, hivi mmesoma katikati ya maneno ya hii kauli ya Bwana AliKiba kwamba ni lazima mchokonolewe ndo mfunction. Actually kama umeelewa kwa lugha unayoelewa ni tusi baya sana, ni tusi ambalo hata kulielezea unatafuta maneno unaweka vipi, lakini werevu mtakuwa mmeelewa na ni neno ambalo ni la kukera kwa upande ule wa pili.
Ni tusi. Tusi kubwa sana.
Okay. Sasa Wasira Wakazi kaandika kuhusiana na hizo ranks hapa, I think tusome. Anasema top 10 artists really? Hamna haja ya mtu yoyote kukasirika. Kisa fulani amesema hii ndio list ya wasanii wangu bora mwaka 2020, 2022. Haya ni mawazo na mitazamo binafsi na sio lazima wakawa ndio ukweli au uhalisia. Ni watu wachache sana wanaweza kutoa mitazamo ambayo sio biased. Hivyo ukiona mtu ambaye ni wa upande fulani halafu akasema kitu, jua tu kwamba lazima tavuta upande wake. Iko hivi. One, wanasema he who angers you controls you. Yani anayekukasirisha anakuendesha, kukupelekesha, na pengine anafanya makusudi. Don't ever fall into their trap. Okay? Two, tujifunze kuwa na tolerance, uvumilivu, kujua kuwa kuna mawazo mbadala, ila pia kisa mtu kasema kitu basi uhisi ndio ukweli au kudhania wote wanaamini hivyo. 3, ni nafasi kwa kila mmoja kutoa listi yake ili mazungumzo, minong'ono na mitazamo ya wasanii wetu iongezeke. Ni moja ya njia ya kuongezea thamani artist kwa kuwepo more social media engagement and talkability. 4, ndio naelewa kuwa list ni binafsi. Ndiyo naelewa list ni binafsi, ila baadhi yetu tumeaminika kama watu ambao tunajua muziki na pia tunaufuatilia sana. Hivyo tumejenga credibility kwenye jamii juu ya maoni tunayotoa. Sasa ukianza kutoa maoni biased ya upendeleo, unaanza kupoteza credibility ambayo umeijenga kwa muda mrefu. Hivyo ni muhimu kujitahidi kuweka mapenzi na maslahi binafsi pembeni pale unapoamua kutoa maoni ya jumla. Tale na Salamu wana haki ya kusema wamekoshwa na nani mwaka huu, ila waki insinuate kuwa hao ndio wakali in that order kwa mwaka wanakuwa wanazingua. Swali, je, rappers na single artists hamna aliyefanya poa kuingia top 10? The leader. Okay. Tale alivyoandika na Salamu alivyoandika, hawajaandika kama ni mawazo yao binafsi. Wameandika kama orodha tunavyoziona za Spotify, kama tunavyoziona za wapi. Wamesema hawa ndio wakali wa mwaka huu. Si ndio? Ni tofauti na ile ambayo unasema kwamba hawa jamani ndio mimi kwa upande wangu mimi ni wakali. Watu wangeelewa kwamba wewe ni hivyo. Lakini hata title ya kwa Salamu imeandikwa Bongo Flava top Bongo Flava artist, Tanzanian artist wa mwaka huu 2022, sio kwa mujibu wake yeye. Yaani lazima ile element ya kwamba hii ni listi yangu ingeonekana, na hicho ndicho ambacho Wakazi anakiongelea kwamba ni mawazo yao binafsi, lakini kikweli zilivyoandikwa ni kwamba hii ndio listi ya mwaka huu, hawa ndio noma. Unaona kama ile yetu ile yetu tumeisema kwa mujibu wa vigezo tulivyotumia sisi. Hawa jamaa tunawaandika kila siku, tunafanya stori zao, kwa hiyo tunajua namba za hawa. Kwa hiyo ile kwa mtazamo wetu hawa ndio kwa mwaka huu wamefanya vizuri, sio kwa mawazo yangu mimi ya Esco ama ya Chris.
Au sio? Japo na yenyewe mtu anaweza kabisha kutokana na ushabiki, kutokana na nini. Lakini ukiniambia mimi kwa nikiambia Sky, wewe namba yako mwaka huu ni kina nani? Unaweza ukashangaa hawa hata wengi wasiwepo pia. Kwa mtazamo wangu mimi binafsi. Lakini kama alivyosema Wakazi, kuna baadhi ya list ukiziweka, kwa sababu watu wanakuaminia wewe ni noma, yani wewe tunakuamini, ukiziweka zikawa zina mushkeli, credibility inapotea.
Kazi. Sure.
Kweli.
Kwa hiyo lazima mtu uwe makini sana, wale wanaoitwa opinion leaders. Sisi wote hapa ni opinion leaders. Wewe Esco leo ukisema ngoma ya fulani ni mbaya, watu wataamini kwa sababu wanaamini Esco anajua. Chris vivyo hivyo, mimi vile vile. Kwa hiyo lazima kutumia vizuri hii. Kwa hiyo tuchukulie hiyo aliyoisema walioweka, tuchukulie kwa mtazamo wa Wakazi kwamba hiyo ilikuwa ni orodha yao, japo hiyo haikuwa hivyo kwa namna walivyoyaweka, au sio? Lakini kwa kile nimependa sana alichokisema Wakazi kwamba yule anayekuudhi alafu ka react ndio anakucontrol.
Kakuini.
Unaona? So unaona jinsi ambavyo Harmonize anavyocheza na hizi, eh?
Harmonize, yeah.
Japo Ali kamdharau mwenzie kwamba amejibu, but Harmonize kawa mwerevu zaidi kujibu kwa namna walivyomchokonoa yeye.
Ila yeye akapatia sasa. Harmonize ndo kapatia. Wanasema madawa jeuri ni kiburi.
Unaona, eh? Na kiukweli Harmonize ni mzuri sana katika kujibu upande huu pale zinapokuja kejeli ama zinapokuja nini, anajua sana kucheza nao. Kwa sababu mwisho wa siku yani kwamba okay, wanasema mtu akikupa limao tengeneza juice ya lemonade.
Mtu akikurushia mawe, akutengenezea, akikurushia mawe yatumiwe kutengeneza daraja then vuka kwenda ng'ambo.
Yes. Kwa hiyo kwa jinsi hapa Kiba kamwambia Kimbulu kwamba yeye amekubali kuwachokonoa, na hisi kwamba Ali ndio amekubali, amechezeshwa
Mjomba Kimbulu.
Ali, yes, Ali ndo kaingia.
zaidi.
Ukiangalia pia kwenye post za Harmonize, kuna show nadhani ana promote hapa.
Ameingia Kiba.
Aliweka picha moja niliona muda fulani hivi, aliandikaje hii, well, ana ile hashtag kwamba Messi sasa hivi anajiita Messi. Umeona?
Ameshajipa jina.
Kwa hiyo nikashaichukua hiyo na kuondoka nayo. Hii hapa, yes, ameandika Dar es Salaam 10 Messi.
Okay.
Ameweka na emoji pale.
Imagine jamaa sasa hivi watakuwa wanamuita Messi.
Messi, yeah. Ameweka na emoji ya goat.
Anasema ndo Kimbulu huyu.
Umeona? Kwa hiyo yani
Ha?
Sasa hivi Kimbulu.
Kimbulu sasa kama itapita.
haiwezi.
Ah, Alikiba.
Ha?
No, unajua kwa nini watu
No, ni kwa
Alikiba.
hawata entertain?
sababu hana uadui na nani.
Kwa sababu hana uadui na Alikiba.
Yeah.
So mashabiki wa Alikiba hawana sababu ya kumwataka Harmonize.
Hivyo Yeah.
Au sio? Ila ingekuwa imeitwa kwa Diamond ama mtu wa upande ule kule,
Yeah.
Ingepita kama Sadala.
ingekuwa kubwa kama Sadala, au sio? So Harmonize kama unavyosema amekuwa na akili sana ya kucheza nao hao. Yaani unavyonitukana mimi nakuonyesha kwamba sio tusi.
Yeah.
Na alichukua alafu naishi nalo tena nalifanyia kazi.
Na ndio inapita.
Na inapita.
Sinaona sasa hivi atakiwa anajiita Messi huyu.
Messi sasa umeona?
Na usichelewe, usishangae huko mbele akatoa album inaitwa Messi ama single.
Messi.
Ndo Messi.
Mark these words.
Kabisa.
Mark my words. Trust me, mbele ya safari kama sio single inaitwa Messi, basi kwenye mashairi atajiita Messi au album nzima anaita Messi.
Yeah.
Afu bonge la jina
Imagine.
Yeah, sure. Yeah.
Messi 10. Unaona eh?
Yeah.
Hii alikuwa hata iwazi huyu jamaa. Okay, back to kwa Ali. Kwa hiyo Ali ameamua kujibu hivyo. Tusubiri tuone alichokisema kwamba atakuja kuongea baada ya jambo lenu kuisha. Sijui itakuwaje siku hiyo akiamua kufunguka alionayo moyoni, patakuwa patoshi. Au sio? Anyways, so kiufupi mwaka 2022 kwa Ali umekuwaje?
Ni mwaka successful kwa kiasi kikubwa sana, na hii alitengeneza mwenyewe mwaka jana kwa namna ambavyo aliufunga mwaka vizuri.
Shon.
Novemba ametoa albamu yake, ikawa bado ya moto sana. Ndio maana wengi wanachanganya, wanadhani labda albamu ya Alikiba imetoka mwaka huu 2022 kwa sababu tu alitoa mwishoni mwa 2021.
Mwishoni.
Kwa hiyo 2022 imeamka, imemkuta yeye ameshajiandaa tayari na ngoma ambazo zinafanya vizuri, Utu kutoka kwenye albamu yake na ngoma nyingine nyingi, Niteke na zinginezo zinafanya vizuri, au sio? Ndio mwaka ambao tumeshuhudia pia akifanya tour nchini Marekani, tour ambayo imefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Ndio msanii pekee of course, I mean, kwa katika top 5 ama top 10 hizi ambazo zinatajwa tajwa hapo, ndo Alikiba amefanya tour tuseme ambayo imekuwa successful zaidi. Though tumeona Diamond naye akienda kwenye maeneo tofauti tofauti, alikuwepo Uingereza pia amefanya hajafanya maeneo mengi sana, lakini kuna baadhi ya maeneo ameenda na vitu vingine. Lakini so far kiukweli tukimgusa Alikiba kwa mwaka huu amefanya vitu vingi vikubwa na vya kuonekana kwenye muziki wake. Kwa hiyo Nadhani mwaka huu haujawa mwaka wa mabadiliko sana kwa maana ya kikaria, lakini umekuwa ni mwaka wa kuona matunda ya kile ambacho amekipanda kwa miaka mingine mingi ambayo imepita.
Ni mwenyewe ukimuuliza vipi bwana mwaka huu unaacha albamu? Akwambia mimi simeachia mwaka huu. Yaani pia anasahau kwamba ametoa mwaka jana albamu yake. Kwa sababu ilikuwa ni mwisho wa mwaka, alafu kuingia Januari ikawa anafanya vizuri mpaka mwezi wa pili, mwezi wa tatu. Kwa hiyo mwenyewe pia anahisi kwamba yani kuna wakati anajisahau.
Yeah.
Anafikiri pengine ametoa mwaka huu.
Alafu unaona hii ni mbaya sana. Of course timing yake, hata Darasa ilimtokea hivyo hivyo pia. Hizi albums zinazotokaga mwishoni mwa mwaka zinakujaga kusahaulika sana mapema, kwa sababu zinakuwa zinatreatiwa kama za mwaka jana wakati ni ya mwishoni.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo ule utemi wake unaenda muda mfupi sana, tayari unaisha, sababu utaenda mwezi wa kwanza, wa pili, ukifika wa tatu tayari watu wanaanza kusahau, hasa hasa kama zikija album zingine.
Unaisha. Yeah. Nyingine.
Kwa nadhani katika kutengeneza ranki nzuri, mwezi wa 11, wa 12, waga kidogo waga una changamoto kidogo, hasa katika mwaka unaofuatia katika kutengeneza hizi namba.
Yeah.
Ndio maana kuna rekodi nyingi pia watu wanazisahau kutokana na hivi,
Sure.
Kabisa.
au sio? Anyways, hiyo ni 2022 so far kwa mujibu wa kile tulichokiongea hapa cha ALIKIBA. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na yote haya tuliyozungumza? Tuambie katika sehemu ya comment, na tukutane tena katika ijayo ambapo inaofuatia itakuwa ni ya Harmonize, tutakuja kumalizia na ya Diamond Platnumz, then tunakuwa tunaumaliza mwaka huu 2022 kwa staili hiyo. Frederick Bundala Skywalker, nilikuwa na Esco Donald pamoja na Chris Favors. Hadi siku nyingine tena, kwa heri.